Bam, bam, ba. Mm.
Samahani sana wanangu, wanangu wapendwa, salamu leo hizi ni salamu zangu za dhati, salamu za upendo, salamu zitokazo ndani mvunguni mwa moyo wangu, salamu zilizobeba dhati ya nafsi yangu, salamu adimu ulimwenguni tunayoishi. Nisameheni wanangu, moyo wangu umenituma barua niwaandikie wana na vijana wangu. Ikikufikia mweleze na mwenzako. Tuanze upya, tusahau jana yetu, tufunge ukurasa wenye inda, ubinafsi na dhuluma, tugeuke tuyape mgongo, yabaki historia. Amini, samani yangu ni nuru ya maisha yenu. Wanangu, niandikapo barua hii, najua mko mahala fulani, ama ni asubuhi jasho likiwatiririka kwa kuangalia pornography kwenye internet cafe baada ya kutoroka shuleni. Si ajabu pia kuwa ni usiku wa manane, mmegeuka bidhaa zinazotembea nusu uchi, mkifukuzana na polisi, rambo mkononi, nao hawajapata kujua mmefikaje pale. Na pengine licha ya umri wa miaka 12 mko leba mkisubiri ule wakati wa uchungu, sauti ya muuguzi ikikwambia sina nauli, daktari kando ya kitanda akinung'unika ada ya shule ya mwanaye kipenzi. Wanangu, pengine ni usiku kati, mko kwenye pati ya kucheza uchi, ujira ni paketi ya sigara. Au labda mpo shuleni chini ya miti mkisoma, mliopo kwenye vyumba mmeshonana mithili ya siafu. Yawezekana kuwa ninapoandika waraka huu mko majalalani mkichakua chakua vifusi vya taka kama kuku wa kienyeji kutafuta makopo ya kuchezea, ama mwacheza mpira wa makaratasi vichochoroni, maana uwanja wenu umezungushwa mabati na kuandikwa mbwa mkali, kisha ujenzi wa kasino. Wanangu, lakini pengine mmejikongoja mpaka sekondari. Maisha ya manamba ndiyo staili yenu, bila mikiki hakuna lishe. Wakati nyinyi nyoyo zenu zimebeba visasi na risasi, wenzenu wamebeba vifaa na zana kuelekea sayari ya Masi. Mmeshindiliwa hasira, mmebugizwa chuki, mkaombewa ibada ya ukatili na roho wa ukatili akawabariki. Sekunde hii damu ikitiririka kwa shangwe na mori, mnarukaruka. Poleni sana wanangu.
Tabu, maisha kila siku, majabu mchana hata usiku. Haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu.
Miongoni mwenu njaa imeshikana na ngozi yenu, mbavu zenu zajianika mithili ya chanuo la mti. Wakati huu nyinyi mkisoma waraka huu, wengine wanafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma kabla ya kupora cheni na mikoba ya simu. Wapo pia walioketi vijiweni wakiandika mabango, heri kuwa mbwa Ulaya kuliko kuwa mwana wa nchi, maana ardhi yenu imekuwa jaana. Wanangu, kweli hatamu ikishikwa punda sharti aende. Sauti yenu imenifikia, nimeisikia, nitawafikia. Popote pale muwapo sekunde hii, wekeni taswira yenu mpya Ya baba yenu mbele yenu. Itizameni ikitiririka machozi ya majuto na upendo. Machozi haya yameanza safari ndefu, yakilainisha pua zilizowaonea kinyaa kila mlipopaza sauti, yakilainisha midomo iliyowabeza na kuwanunia na kuwafokea, yakitiririka zaidi hadi kifuani kulainisha mioyo migumu iliyosisitiza nyinyi ni taifa la kesho, pasi kujua kesho hujengwa na leo. Tena zaidi, machozi yalainisha mikono iliyowasukumia mbali, nayo ikawakumbatia na kufungua ukurasa mpya. Sitasubiri, sitasubiri mpaka uchaguzi ili mnibebe kwa pato la sahani ya pilau, kisha nikawatosa kama maganda ya miwa. Japo niko mbali, anzeni kuhisi joto langu. Isikieni sauti yangu ikiwanong'oneza, narudi kwenu, enyi vijana mlioelemewa na mizigo. Furaha yangu kamili yategemea furaha yenu. Samanini wanangu, nawatakia maisha ya ufueni.